Kufanya yaani mtaa wa Mwenga, province du Sud Kivu, tuungane mkono kusudi tutengeneze kwetu. Mafikiri ya kusema kwamba tunaweza kutarajia mtu fulani mtu fulani, hiyo ni uongo. Kwa leo hii kila territoire walio wengi hujitegemea, sababu wanajua kabla tupate msaada ni lazima kwanza si benyewe tujiokoe, na njo kwa maana shirika la maendeleo pa Bulega ambayo inafanya kazi za kilimo, kazi za uhimizaji kwa mtaa wa Mwenga inasema kwamba tunapoungana pamoja tutaweza kila kitu, na sisi hatutembee kiukabila. Kiukabila namna gani? Walio wengi husema eti mimi nimekuwa Mshukumbilwa siwezi kutumika na Mustabiale, nimekuwa Mustabiale siwezi tumika na Muwanda, nimekuwa Muwanda siwezi tumika na Mshimwenda, nimekuwa Mshimwenda siwezi tumika sijui na kina nani. Ile sisi shirika la maendeleo pa Bulega hatujue hayo yote. Tunajua kwamba yeyote mwenye kuitwa Mkongomani, yeyote mwenye kuitwa Mulega, tunahitaji kuwa pamoja. Mulega mtumozi njo Kilega inatuambia, na kama inatuambia vile isibakilie kwa kinywa, ila tuioneshe sasa ni kwa matendo, na kama tukiionesha kwa matendo itatusaidia na tutaendelea na development ya kwetu. Sisi tunayo hiyo uwajibu ya kujua kwamba kilimo, ufugaji na kazi zingine za mikono zinatajirisha, sababu kama ukiangalia zingine mitaa, zingine materritoire, kuna mabarabara nzuri ambazo hazikutengenezwa na mzungu, ni mikono tu njo ilifanya kazi. Ila ukiangalia labda utafikiri ni mzungu ndio alitengeneza, lakini ilikuwa ni kujitoa ya peuple ba kujiunga pamoja, tukafanya ile kuacha lubolo tushike lubolo, tushike nduma, ile njo itatusaidia kuendelea, sababu nikasema tukichukua nduma de développement, nduma de développement itatusaidia kuendelea. Nduma de développement tutaifanya namna gani? Kama mimi nimekuja kulima hektare 5 na wewe kuja kunifanyizia nduma de développement unalima hektare 10. Kama nimejenga nyumba ya gorofa 10, c'est 10 niveau, weye kuja kunifanyizia nduma ujenge ya gorofa 20. Sio kama ile ambayo tulikuwa tumefanya, unakuta kwamba mtu amejenga kanyumba tu ka chumba moja, lakini unaanza kumupitia pembeni. Je, ametoa hiyo pesa wapi? Ametoa hiyo mawazo wapi? Acha tumumalize. Kesho kesho unasikia mtu alikuwa amejenga lakini hakulala ndani ya hiyo nyumba. Nduma ya hivyo tuiache, lakini tuingie munduma de développement. Nilijenga kujo niulize ulifanya namna gani kusudi ujenge, labda na mimi ningelipita pale kusudi kesho nifanye jambo sawa na hiyo. Hiyo njo maelekezo ambayo shirika la maendeleo pa Bulega inaendelea kuwapatia, na kama tukiishika itatusaidia. Wakuu viongozi wetu tunawasimu tuunge mkono. Sio kwamba mimi ambaye nimekuja kusaidia ni mimi tena ambaye utategemea kuexploiter, sababu nchi zingine kabla wakupatie tax kuna kuwaka hatua ambayo tayari nchi imefanya kwa ajili yako. Lakini nchi yetu inaendelea kushangaza. Kwa nini nikija na utaalamu wangu, kuko watoto ambao wako nazaliwa na vipaji ndani ya nchi yetu, lakini hiyo vipaji tunaizimisha. Tunaizimisha kwa nini? Mtu alianza piga tu kamuziki kamuziki, tusimusikie tu kesho pale pale taxe moya ya kumurusha. Mtu anataka kufanya ka projet fulani, hakuna hata siku 2, pale pale taxe moya ya kumurusha, kuliko kumpokea kwanza na kumfanyizia sécurité, kumupatia nguvu, Kusudi aendelee na kesho sasa aanze kusapoti nchi hiyo ndani ya nchi yetu. Kwa kweli ni huzuni mkubwa sana. Walio wengi wako na matala ndani ya vichwa, lakini tala zao zinaendelea kuzimika. Sababu ya nini? Anajua kama nikitaka fanya hivi nchi itainuka kwa ajili yangu, na hiyo inamrudisha tena nyuma. Kumbe wakuu viongozi wetu tunawasi tusapoti matala na kusapoti kila mara tunaisema sio pesa tu, lakini ukiniita na kunipatia sécurité, ukinipatia ushauri, hiyo itanisaidia na ndaendelea zaidi, na kesho taxe itakuya. Sasa pale tunaanza kuongeza uchumi.